Diamond Platnumz amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kuachia mjadala ambao umewaacha watu wengi sana mdomo wazi baada ya kutumia ngoma ya IBRAAH ambayo inaitwa Copy and Paste kwenye posti yake ya Instagram, jambo ambalo limewafanya na kuwashangaza watu wengi sana. Ikumbukwe IBRAAH na Harmonize hawako sawa kupitia lebo ya Konde Gang, kwa sababu IBRAAH tunatambua kwamba anatakiwa kulipa kiasi cha bilioni 1 ili kuweza kuondoka katika lebo hiyo ya Konde Gang. Na siku ya leo tumeweza kuona IBRAAH pamoja na Harmonize wakitupiana maneno ya hapa na pale kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So swala la Diamond kuweza kutumia ngoma ya IBRAAH kupitia posti yake ambayo ameweza kuiposti limeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinaendelea? So IBRAAH amekuja kucomment kwenye posti ya Diamond, akaandika baada ya kuposti Diamond akaja kucomment pale akisema kwamba yuko very excited kuona Diamond ameweza kucomment kwenye, ameweza kutumia ngoma yake, then akamwambia anaweza kutuma hata mchango wake kwenye namba ambayo amemtumia pale. So kwenye comment ya kwanza kabisa IBRAAH amecomment hivi: "Babu, shukrani sana, mchango wako ni muhimu." Akaweka namba then akaweka na jina ambalo litatoka baada ya kutuma namba hiyo. So ukipita kwenye hii post utamwona Mwijaku ameandika kwa kudandia ugomvi sasa hii siku zote ulikuwa muoni, dunia ina wanafiki sana. So bana, sasa ili jambo la Harmonize na Diamond kuweza kutumia ngoma ya IBRAAH copy and paste limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakijiuliza nini ambacho kinaendelea nyuma ya hiki, nini ambacho kipo. Na ikumbukwe IBRAAH yupo kwenye mtafaruku kinoma, na tayari lebo yake ya Konde Gang imeweza kutoa taarifa kwamba kuna baadhi ya vitu hataki kuvifanya kabisa kama msanii. Au sio bana, unatamani kumuona IBRAAH kwenye lebo ya WCB? Comment yako ni muhimu pia, usipite bila kusubscribe.